Unequivocally demand for the immediate resignation Mr. Opiyo Wandayi for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal.
Na watazamaji, ili niendelee kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule State House kwa sababu tunapozungumza sasa hivi kuna shinikizo kubwa kwa mmoja ya mawaziri wa ODM, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, waziri wa kawi hapa nchini Kenya, ambaye amekumbwa na kashfa ya mafuta ambayo ilikuwa inasemekana ya kwamba ni substandard. Viongozi wa the United Opposition wanamtaka aweze kujiuzulu, na sasa ni jambo ambalo, watazamaji wangu, bado halijaweza kutimizika, kwani ni lipi ambalo William Samoei Ruto amelipanga kwa hawa viongozi kama vile Opiyo Wandayi na wenzake ambao kwa njia moja ama nyingine huenda walihusika kwenye hiyo deal ya mafuta ambayo yalikuwa ni substandard? Kabla sijawafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, na wakumbusha tena muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuharibika ndani ya broad based government. Wale ma expert wa kutoka kwenye upande wa ODM ndio hao hao ma expert ambao sasa hivi wameanza kukumbwa na makashfa, wameanza kukumbwa na visa vya ufisadi, na kadri mambo kama haya yanaendelea kufanyika, watazamaji wangu, yanazidi kufanya maisha yawe magumu kwa wananchi. Kwa mfano, unaona visa vya corruption wakati vinaendelea kushuhudiwa, wananchi ndio wanaumia zaidi. Sasa William Samoei Ruto yupo kimya, hatujui ni lipi ambalo tunalitarajia, kwa sababu tunajua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza William Samoei Ruto amekuwa na mtindo wa kufanya reshuffling. Kama waziri hafanyi vizuri, anamuondoa, anambadilisha. Kama hasikizani na waziri fulani, anamuondoa, anaweka waziri mwingine. Na sio ajabu, watazamaji wangu, kabla hatujafika mwaka wa 2027, kuna reshuffling ama cabinet reshuffle ambayo huenda ikafanywa na William Samoei Ruto, cabinet ambayo sasa itakuwa inajiandaa kumsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, kutoka pale ndani ya ODM na wao wanaendelea kumtetea kiongozi wao, wakati the United Opposition wanamtaka huyu waziri Opiyo Wandayi hawezi kujiuzulu, kina Oburu Odinga na wengine wanaendelea kumtetea Opiyo Wandayi, ingawaje wanataka hatua ama uchunguzi uweze kufanywa kwa wale ambao walihusika, lakini hawataki huyu wao aguzwe. Mbona wanamtetea yule wao hata kama ako na makosa? Kuna ujumbe, mtazamaji wangu, ambao ningependa kukusomea kutoka kwa Oburu Odinga akisema ya kwamba "Our people should not be the ones at the forefront calling for the resignation of Opiyo Wandayi, yet the investigating bodies have not yet connected him to the oil import scandal." Watazamaji wangu, kulingana na Oburu Odinga anasema ya kwamba the investigating bodies hazijaweza kumhusisha waziri Opiyo Wandayi na hiyo scandal ya mafuta, lakini habari ambayo tuliipata kutoka kwa the United Opposition wakiongozwa na Rigathi Gachagua hapo jana, unaweza kuconnect na kuona ya kwamba kwa njia moja ama nyingine huenda huyu waziri alihusika, kwa sababu ile ni docket yake, ile ni wizara yake, na hakuna vile ambavyo mafuta yanaweza kuja hapa nchini Kenya bila yeye kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Opiyo Wandayi akizungumzia kuhusiana na shinikizo lake yeye aweze kujiuzulu kwa sababu ya hicho kisa cha ufisadi ama kashfa ya mafuta ambayo ni gushi, substandard oil ambayo iliingia hapa nchini Kenya. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Again, as to why three or so officers have resigned, as asked by Honorable Barongo, I cannot say. Yes, because I do not know why they resigned. Yes. Okay. What I know is that investigations are going on, and you know, resignation is a voluntary thing. Again, I must qualify that. When you resign, you can have your reasons, and you are free to state them or not to state them. Okay?
Maybe, Waziri, so that I don't want to go back into this later when I'm doing my final remarks, just to understand their resignation. This must have been appointed, the officers were appointed by someone, so they sent those letters to the appointing people. Maybe we could understand so that we know Because in that letter they must have indicated as to the reason. So maybe we will also be asking later on the respective appointing authority, also through your office, to avail a copy of, for purposes of the committee.
Honorable Chair, there's no evidence of coercion.
Order, Chair. People are talking out of record. Yeah. No, I am just saying, of course, Barongo did ask us to why and the Waziri, rightfully, he has said he wouldn't have any, he doesn't know why they resigned. But at the same time, there is the body of those resignation, it is somewhere within. So we are asking your office, through your office, to give us to avail. Honorable members, I think he's done with that. We are going for the, oh, sorry?
No, there's something remaining for Honorable Barongo.
Is there?
Yes, Honorable Chair, I know. When all is said and done, when all is said and done, in the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Thanks.
We will go. I will start with Vice Chair, then we'll go to Elisha, and then we go to Tom, and then, yes, they had actually raised their hand a long time ago. So we have, of course, by virtue of Vice Chair.
Two William Ruto proxies and companies. We unequivocally demand for the immediate resignation for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. We want to ask the suspension to suspend the implementation of the National Infrastructure Fund and use the proceeds collected from the sale of equity in Safaricom PLC and Kenya Pipeline Corporation to cushion wananchi from the adverse socio-economic effects of the April 2026 historic fuel price adjustment. On taxation relief to Kenyans, we demand the suspension of the road maintenance levy.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, kwa kweli Opiyo Wandayi alifika kule kwenye bunge la kitaifa ili aweze kuelezea kuhusiana na hiyo kashfa ya mafuta, lakini unaona bado hajaweza kujiuzulu licha na juhudi ambazo zinaendelea kufanywa na the United Opposition kumshinikiza aweze kujiuzulu, bado unaona anaendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo yako hivyo. Uwepo wake bado kwa ile docket ama wizara ya kawi ni jambo ambalo linazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na hao viongozi wafisadi ambao wanaendelea kulindwa na William Samoei Ruto. Kulikuwa na kashfa ya SHA, mabilioni ya pesa yakapotea, mpaka siku ya leo hakuna lolote ambalo liliwahi kufanyiwa. Unaona bado tu wale mawaziri wapo kazini. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna serikali ambayo mawaziri wake wamekumbwa na visa vya ufisadi mara kwa mara ni hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu. Hata wale maexpert ambao walionekana kuwa wakombozi ndio hao hao wamejipata tena kwa hizo kashfa. Watazamaji, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii kashfa ya mafuta ambayo ilimkumba huyu waziri wa kawi Mheshimiwa Opiyo Wandayi. We unaona kweli anastahili kujiuzulu ama anastahili tu kuendelea kukaa pale? Hii ni baada ya wale ambao wako chini yake wakiwemo PS waliweza kujiuzulu baada ya kukumbwa na hiyo kashfa. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.